Masala zuka sasa ni masala ya istihdhar al-arwah, kuzihudhurisha roho. Kumetoka elimu maalumu kazi yake kuhudhurisha roho. Elimu kama ile imepata upande na imekosa upande. Imepata watu huweza kuzungumza na mahala mbali na wakasikizana, na ni elimu kubwa sana wenyewe kwa spiritualism ya istihdhar al-arwah. Ni elimu ya ajabu sana, waweza kuuliza mambo mengi sana. Sasa kuna maendeleo yatakusoma kuhudhurisha yalopita. Maana wenyewe wamenena ruhu huweza zikali kutembea, ruhu hazifi, ruhu hutembea, ufao ni mwili. Zihudhurishe ruhu, zihudhurishe sauti. Wamejaribu sauti hata miaka 30 kwanza kusajili sauti walikuwa katika Yanga, katika athir etha, katika athir kuna sauti ziko, watakujaribu mpaka wasikilie, watapokusikilia. Ikifaulu itakuwa ni mzuri, utasikilia kwa maimamu, utasikilia kwa masahaba, utasikilia kwa mtumi, utasikia mwenye mtumi kitoa hadithi hasa. Lakini ikifaulu, haya majaribio ya kibinadamu, wama utitu min alilmi illa qalila. Katika haya masala ya ruhu tuombe hilo, wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Elimu tulionayo sote ni chache sana, tusoyua ni zingi zaidi. Ule filosofa mkubwa nakula, tukizidi elimu huzidi ujinga sisi. Alama ya uwinga ni kuwa na elimu nyingi, zidi kabisa. Hata ikawa athar Imam Suyuti akaipinga, ametunga kitabu hasa, man qala ana alimun fa huwa jahil. Ukisikia mtu na mimi najua, basi ndio muinga huyo. Alama muinga ni kuitakidi ameyua. Alama mwenye elimu kuitakidi bado hayayua, kwa sababu tuona wale wenye ilmu huna wanabidii sana. Mwangalia Imamu Nawawi. Imamu Nawawi alikuwa halali mchana halali usiku, madarasa, kusomesha, kutwalii kabisa. Hata kaambia kuoa, kaambia nikioa mwanamke atanishughulisha na elimu, na mimi elimu kwangu ni bora kuliko mwanamke. Imamu Nawawi hakuoa. Na usitombe na mimi sitooa kwa Imamu Nawawi. Wewe kama Imamu Nawawi, matata yote ni wewe. Kuwa kama Imamu Nawawi kweli, saa zote zitabu, saa zote dua, saa zote darasa, saa zote tahajjudi. Lakini wewe utombe ni Imamu Nawawi, na kula mahala paovu huonekana, na kila jambo hutuhumiwa wewe. Usidanganye wewe, nena ulionalo, usifananishe na Imamu Nawawi.